Ukijaliwa kule moyoni umpende Mungu, akili ya kutafuta Mungu, uwe mdogo uwe mkubwa, uwe na mali uwe huna mali, Mungu akujalie kumtafuta yeye, kukaa kwa neno lake.
When you are able in your heart to love God, the understanding to seek God, whether you are small or big, whether you are wealthy or not, may God enable you to seek Him from His word.
Haleluya! Je, akili hiyo uko nayo?
Hallelujah. Do you have such an understanding?
Mimi Mungu akanijalia kwa sehemu tu, nikasikia Mariakani yuko mtu anahubiri habari za mema, nikatoka kwetu Pingilikani.
God enabled me in part, and I heard there is someone in Mariakani who preaches about good news. And I left our home in Pingilikani.
Tena tulikuja na mguu.
And I came on foot.
Mara ya kwanza tulikuja na mguu
I came to Mariakani on foot from Pingilikani.
kutoka Pingilikani kule shule.
From Pingilikani,
Hiyo shule basi hapo chini kidogo ndio kwetu.
around that school, that's where our home is.
Tulitoka na mguu huko vijana watatu mwaka wa 70, tunakuja mahali hapa tunatafuta Mungu.
We left on foot, three young men in 1970, coming to this very place. We are seeking God.
Tukararua na hiyo chonyi yote hiyo mpaka Chasimba, tukararua hiyo mpaka hapo Kolongoni na barabara hiyo mpaka tukafika hapa.
We came all through Chonyi, all through Chasimba, to Kolongoni, following that path, that route, until we arrived here.
Kulikuwa na mkutano wa siku sijui 4 vile.
There was a 4-day or 2-day crusade.
Mikutano hiyo wakati huo ilikuwa ikichinjwa mbuzi mbili, basi mkutano umefana.
Those crusades, those days, when 2 or 3 goats were slaughtered, that was a big crusade.
Haleluya!
Hallelujah.
Kakaa hapa.
Stayed here.
Ishara ya kwanza niliyoiona baada ya kuketishwa chini na mhubiri, nikitafuta Mungu, nikifundishwa maneno haya, kabla mhubiri hajaniombea nikamwambia tusiniombee kwanza.
First sign that I saw, after having counseled with preacher, seeking God, I was taught these things. Before the preacher prayed to me, I said, don't pray for me first.
Ananiambia maneno haya nimekushuhudia, kama Mungu akujalia kukumbuka lolote lile, utatafuta wahubiri useme ile kweli.
He said, I've testified to you these things. If God enables you to remember anything concerning that, you will look for preachers to confess the truth.
Maana Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mtapona.
Because the Bible says, confess your sins one to another and pray for one for another, you will be healed.
Ukisoma Yakobo 5:16 anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana nanyi mtapona.
If you read the book of James 5:16, he says, confess your sins one to another and pray one for another that you may be healed.
Mhubiri akawa ananiambia inuka nikuombee.
The preacher was telling me, stand up, I pray for you.
Akamwambia usiniombee kwanza.
I said, stop it first.
Vile umenifundisha kwamba uchungu kwa baba na mama ni dhambi, na kwamba mtu afuataye jamii ya karibu.
The way you have taught me that hatred to my parents is a sin, and that someone who has incest.
Nikamwambia mimi siku moja nilienda disco na nikapigana kiuno na mama mdogo,
I told him one day I went to a disco and I bumped my waist against my auntie.
hivi nimefura sehemu za siri.
Now my private parts are swollen.
Akanambia hata uko Giriamani, uko Giriamanu, mama wako mdogo mupigane bumping na yeye giti.
So, even in Giriama land, how can you dance with your auntie?
Akaniuliza, mlipokuwa mnapigana kiuno bu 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 huko moyoni uliwazaje?
He asked me, while you were bumping your waist against each other,
Hizi damu hazikuenda mbio?
didn't you feel aroused in your heart?
Nikamwambia zilienda.
I said, I was aroused.
Akananiambia huo ndio uzinifu.
That is real adultery.
Maana Yesu alisema atazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshatenda.
Because when Jesus says, whoever looks upon a woman lustfully has already committed adultery.
Hata kile kitendo ni kama kutia sahihi.
The act is just like,
Kile kitendo chenyewe kile ni kama sasa kuweka signature.
the actual act is like sealing everything.
Lakini huo umehukumiwa kitambo.
But already you have been judged.
Unapotazama mke wa mtu hata huku waanguka shimoni, lakini unaangalia,
When you look at a woman lustfully until you miss your way,
huo umehukumiwa tayari, wewe ni mzinifu.
by then you have already been judged as a fornicator.
Kile kitendo kile sasa huwa unaweka sahihi kwamba nimekubali humo ndani yangu mimi ni mzinifu.
The actual act of adultery is you are sealing the whole process now.
Umehukumiwa kitambo.
But the judgment has long been done.
Utaona mishipa inapasuka damu,
You will find your vessels bursting.
alafu unatafuta ni nini hii imenifanya.
Then you start searching, what is it?
Kumbe mtu wa kuwaza na kutenda moyoni,
But you are someone who thinks and does it in your heart.
tamaa ya mawazo.
The lust in your thoughts.
Hata kama mtumwa wa hilo, njoo kwa Yesu.
If you are a slave of those lusts, come to Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Bwana Yesu alisema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
Because Jesus said, you will be holy even as I am holy. That's it.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu aziniye na mwanamke ana akili kabisa, afanya jambo litakalo kuangamiza nafsi yake. Mtu aziniye